Petro wa kwanza sura ya kwanza, naomba uandike the church kama kitu ambacho hakina mwisho, the living organism. Can you read it?
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Unakumbuka tulizaliwa na wazazi wetu, ile tulizaliwa kwa mbegu
inayoharibika.
inayoharibika. Unapoingia ndani ya Kristo Yesu, ile inawekwa pembeni, alafu inabidi uzaliwe tena. Hii zaliwa ya pili hii ni ya ajabu sana. Dada yangu, namnyosha mkono wako juu. Napenda Waislamu waliookoka.
Amen.
Huyu dada ni Muislamu ambaye ameokoka.
Amen.
Bado anaenda msikitini Ijumaa, lakini Jumapili tuko naye hapa.
Amen.
Amen. Kwa kuwa
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
mmezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
sio kwa mbegu iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika.
bali kwa ile mbegu. Sasa tunajiuliza kawaida, hii mbegu ni ya nani? Hii mbegu ni ya nani?
Ya Mungu.
Hebu let us come back to our sense. Petro anamaanisha nini? Anasema kwa kuwa tumezaliwa mara ya pili, na hii zaliwa ya mara ya pili, dada Lina, sio kwa mbegu inayoharibika, bali kwa mbegu isiyo. Mwenye mbegu ni nani?
Haribika.
Bitis. Hii mbegu ni ya nani? Ili hawa watu tuelewane vizuri na ule mzimu wa kule kwa familia yenu. Kwa kuwa Petro anasema, Mzee Maruda, tumezaliwa si kwa mbegu inayo. Mara ya pili tumezaliwa, lakini hii ya pili inayotuzaa hii ni mbegu ya ajabu, ni ile mbegu ambayo isiyoharibika. Nani amezaliwa na hiyo mbegu hapa?
Amen.
Brother and sisters, are you sure? Are you sure? Can you come back to your sense? Are you really sure? Magdalena, unajua tusionewe na tukakubali kuoneka. Ndio kazi yangu hii kwenye nchi hii, nitapita kila mahali kufunua watu mapazia. Samueli, kuna maski watu wamevalishwa huku. Kanisa limekuwa ombaomba, kanisa limekuwa mateka. Kuna mtu na high heels viko kule, vimeshajiona kwamba vyenyewe ndio vyenyewe na vyenyewe vyenyewe, wakati vinasubiri navyo viende pale kwa moto unaowaka, ziwa liwakalo moto. Anazungumza Petro, anasema sisi tumezaliwa kwanza mara ya ngapi? Wao wamezaliwa mara moja tu.
Mara ya pili.
Wao wamezaliwa mara hii.
Mara moja.
Ina maana sisi tuna raia pacha. Tuna raia pacha. Sisi ni watu alafu sio watu. Hamsemi amen.
Amen.
Ni watu alafu sio watu.
Sio watu.
Vitu hivi viwili. Tunasoma maandiko ya game, unasoma Biblia. Petro alikuwa amefungiwa mahali siku moja gerezani. Walivyofungiwa maaskari wakasema hawa tutawatandika huko ndani, tutawapiga. Alafu mwenye mbegu akamwambia hivi, mnajua sio watu eh? Milango imefungwa, alafu kesho yake wanaonekana wanahubiri sokoni. Sasa ni watu hao?
Sio.
Nasema hao ni watu. Jana mtu mmoja alitaka kumteka mtu fulani kabisa live. Ndani ya dakika chache alishindwa, yule mtu yuko nyumbani. Sio watu. Unakumbuka issue ya Petro alipofungwa gerezani? Amefungwa minyororo, amewekwa mpaka lango la tatu, amewekwa ndani usiku wa manane. Alafu akaja mwenzake ambaye sio mtu, anaitwa malaika. Akampiga mbele, we geuka uwe kama mimi, acha kuteswa hapa. Petro anaamka, anaona kama anaota. Basi ametembea kama mimi ninavyotembea. Wanafika tu kwenye lango linafunguka, nyororo inaachia, wanaenda. Lango lingine linafunguka, nyororo inaachia. Wewe kula ofa ya mbegu isiyo hari.
Sio haribika.
Wanamaliza, wanatembea tembea, yule jamaa akamwacha, baki kuwa mtu, mimi naenda. Mimi naenda. Alafu Kabinti moja kanaitwa Roda. Kwa chungulia sema, naona mtu kapetro, ambia bwana acha tuendelee kuomba. Acha, nimemuona anachungulia Petro, yuko kule mlangoni anaona. Haiwezekani, serikali ilishamweka ndani, imemfunga kabisa na kesi yake ndio inasikilizwa. Bado tunawaza tu, yes, sikizeni. Roda anambia ameingia rafiki yake amemfanya sio mtu. Wakati nataka wakati mwingine mfano sio watu.
Yes.
Yaani wanakuja majitu kabisa. Oh, glory to him. Siku moja nani Oscar, natoka Same, naendesha gari, niko na wachungaji kama watano kwenye gari. Tunakaribia Moshi ile daraja hapa inaitwa nini? Karanga, sio daraja hapo, hilo daraja hapo. Kabla ya kiwanda cha vibiriti ile hapo. Inaitwa nini? Kika magereza ile. Hilo daraja hapo. Karanga sio whatever. Mto Karanga. Sasa mimi nakatabia muda unitoshi na kimbiaga na gari. Kwa hiyo ghafla naona naelekea kule wanapo ile hoteli wanaopika pika vitu vingi manyama nyama zamani, hiyo inaitwa si chamba si whatever. Naona gari inaenda kabisa huko, inaenda kabisa. Najikuta tunakemea na wachungaji, nini kimetokea? Tuko huko chamba kabisa. Alafu nikapiga reverse nikaingia kwa hela. Navuka tu daraja hapo nakaribia ile sekondari inaitwa nini? Moshteki. Nakaribia Moshteki, mamessage kama 12. Mjinga we, mpumbavu wewe. Umetukwepaje hapo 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 darajani? Mjinga. Nawaambia wazangu jamani, someni someni. Wewe tulishamaliza kule Same tuliweka damu kwenye hilo gari. Mjinga, umetuvukaje hapo? Imekuwaje? Ashukuru wa watu weupe. Nikamwambia wanasoma. Tulivyoenda Nzega kwa Pastor Sosi alinikumbusha hicho kitu kiwa na Mama Shalo. Mjinga wewe, wewe. Tuko na David Nikone, Pastor Sosi, Bishop Mgonja, na hapa message wanasoma. Kwa hiyo tulitakiwa tuende dara, lakini akaja yule ambaye sio mtu. Akaambia gari, hawa sasa nao sio warudi nyuma waende wasife. Mwanangu bado hujanielewa. Unataka hayo maisha? Unataka hiyo mbegu iexist kwako? Can you go on?
Kwa neno,
Haya, anza.
kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima.
Kwa neno tumezaliwa, kwa neno la Mungu lenye.
Lenye uzima
Nikianza kufundisha juu ya neno la Mungu
lidumulo hata milele.
lidumulo hata milele. Bite, nikianza kufundisha juu ya neno la Mungu, yeye mwenyewe alisema mbingu na nchi vitatikiswa. Sawa eh? Unaweza kufanya nini?
Vikatikisika
Ila neno aise, hilo haliwezi kutikiswa. Hilo haliwezi kufanya nini? Haliwezi kuti. Na hilo neno katika Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo palikuwepo na nini?
na neno
Naye neno alikuwa wapi?
kwa Mungu
Katika yeye huyo neno vyote vilifanya nini?
vilifanyika,
Na hilo neno likageuka likawa nini?
ikawa mwili,
Likawa nini?
mwili ukakaa kwetu,
Ukakaa kwetu. Alafu likawa nuru ya nini?
Tukauona utukufu wake, ikawa nuru.
Nuru ya watu. Na hiyo nuru inang'aa wapi?
Yes. Gizani halikuiweza.
Na hilo giza. Nyie mnacheza na neno nyie. Wale watu si giza tu. Si giza. Watatuweza tena.
Hawezi.
Tumezaliwa kwa Mchungaji Mavoa Jumatano. Jumatano nataka niwape watu mkate wa uzima hapa. Neno ni kitu cha pekee sana. Mimi nataka siku moja nakumbuka nilikuwa naenda Zanzibar. Hiyo story ya Zanzibar ilikuwa ya ajabu sana. Kuna binti mmoja amelogwa, mtoto wa mbunge, alikuwa amelogwa, amekanyaga kitu, alafu kitu tu amepelekwa shuleni akaota liuvimbe, amefanyia operation kwa mara tatu, leo liuvimbe haliishi. Basi Mr. Chidumule ni ndugu yake huyo dada. Wakanipigia simu, Esther alimwambia. Nikamwambia basi usifanye operation, kwani amefanya operation ya kwanza, ya pili, ya tatu, sasa hii ni ya nne. Nikapigiwa simu, usifanye hiyo operation. Kama zilizofanya zote hazikai sawa, ngoja nimuulize. Nikaenda Duluti. Yule mama akaniambia tumeshapanga, ambia usifanye. Sasa siku ya nne ile uvimbe likapasuka kutoka mkaa wa kupikia, yani mkaa wa kupikia ambao madaktari walikuwa hawaoni. Sasa wakanitumia tiketi ya ndege niende kumshukuru Mungu nao. Nakumbuka tiketi yangu ilikuwa inaishia Dar es Salaam, afu ipande Azam Marine. Niko kwenye Azam Marine, ndio mara yangu ya kwanza mimi kupanda Azam Marine, kusafiri kwenye maji.
Kwa sasa na enjoy, natoka kule nje, sikai ndani, nakaa pale nje na cheki maji. Ghafla kikaibuka kitu kama kivuli kivuli hivi chenye masura ya ajabu, kaniambia wewe hufiki kwetu Zanzibar wewe. Wewe tunamalizana na wewe hapa hapa kwenye haya nakisikia kabisa na naanza kuona kuna namna fulani nini nini nini. Unajua nilisemaje? Nisikilize, zamisha hiki maana mimi kitakuja changu kutoka mbinguni nitakuta niko Zanzibar.
Amen.
Zamisha hiki. Alafu mimi nitakuwa wapi?
Zanzibar.
Nitakuwa Zanzibar. Baada ya kusema hayo maneno kikatulia, mambo yakakaa. Mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika
Bika.
ambayo imezaliwa ndani ya maisha yetu. Ndicho ninachotaka tukifanye, tutembee nacho. Ukiamka usiku, watu wanajaribu eti usiku kufanya nini? Wewe unawaambia hivi, wewe unajua mbegu isiyoharibika? Wanajua mbegu isiyoharibika? Utakufa, utakufa, kuna roho ya mauti kwako. Wewe unawezaje kuua roho? Mbegu isiyoharibika.
Sio haribika.
Samuel, unaweza kumaliza pale au umeshamaliza? Nikupe andiko lingine niende nikakae. Nataka nini? Nataka tuwe na kanisa Tanzania linalojitambua na kujielewa na kujifahamu. Wewe una siku yako ya mwisho iliyopangwa na Mungu. Hiyo ikija unalala hufi. Sio ile ya wale wanaotaka. Sio ile ya wale. Wale hapana. Mwambie mwenzako wale hapana.
Wale hapana.
Wale hapana. Unajua ukijitambua utapafika huku na watu watakuwa wanakushangaa sana. Utakuwa ukitokea tokea mahali watu wanashangaa, haya majamaa yamefika tena huku kwetu. Wanapata shida. Walikuwa watatu Shadrach, Meshach, Abednego Gaming. Mbegu isiyoharibika inauambia moto hapana. Inauambia moto au hatusomi Biblia.
Hapana.
Tufanye wale walikuwa sio wanadamu. Si sawa? Shadrach, Meshach, Abednego, tufanye wakuwa wanadamu. Mbegu isiyoharibika. Jackson, ndivyo tulivyo. Watatutamani, watatutegea. Na mimi nimesema let them try. Ukitaka uwaumize maadui zako, usiwakatishe tamaa, watie moyo. Hiyo ni piga ya kikubwa nikufundishe leo. Hiyo ni piga ya yaani wewe unajua mtu hakuwezi, afu unaambia jitahidi tu bwana, kumbe ni ili uendelee kumgonga.
Ya kikubwa.
Uendelee kufanya nini? Uendelee kumgonga. Sasa mimi nawatia moyo, acha waende, acha waendelee, acha waendelee. Acha wafanye nini? Watie moyo. Au watusome Biblia, Elia Mtishbi anaambia muamsheni Bwana, labda amelala. Endeleeni kuomba, msiogope moto utashuka. Hebu jaribuni kumwamsha. Jikateni kateni damu na nyezi watoke. Majamaa jikata, yanajikata. Hata hiyo yenu tupelekeni pale. Pigeni makelele atamka. Labda alikuwa amechoka. Kumbe anajua nimemaliza mikazi. Na mimi nawaambia hivyo, muamsheni amelala. Jikate, wapeni, fanyeni vibinu vyenu. Endeleeni. Huku najua mchezo
Umeisha.
We moto, moto. Unaambiwa ile ni mbegu isiyoharibika ile. Achana. Alafu pale ndani pale kwenye ule moto majamaa yako matatu. Wako wangapi? Watatu. Alafu anakuja kama yule malaika, mtu wangapi?
Wanne.
Wanne. Anakuja sasa nawapa ofa na nyie sio wanadamu, mko kama mimi. Alafu moto unahangaika, tafuta hata suruale zao. Anakuja mzee anasema, Shadrach, Meshach, Abednego, watumishi wa Mungu wale njooni, maana hata mimi kusogea huko siwezi. Jamaa wanatoka pale wanafanya kukuta tuna mimi. Mimi nafikiri hata feni walipata kule ndani kwa sababu joto joto. Alafu hawana haraka wakitoka, Meshaki sasa baada ya tukitoka tunaenda wapi tena Meshaki? Bwana njoni huku, njoni. Atulia kwanza. Si kuna feni hapa inayoitwa moto. Hivi tukitoka kuna tunaamkaje kesho? Wanafika pale kwenye mlango pale wanatulia kidogo. Ingekuwa kuna simu wangechat kidogo. Wanatafuta lift team up church Dr. Bishop Orche Mgonja, wanacheck. Getudafu yule na Sharoni yule alitapika hiki. Wanatafuta. Alo njoni huku nje. Sasa ngoja kwanza tuende Facebook tukaangalie. Hawana haraka.
Na moto umekuwa feni.
Amen.
Hamtaki.
Amen.
Nataka kuambiwa maneno mengine haya hamyataki haya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake.
Mstari wa 13.
Waliozaliwa si kwa damu.
Waliozaliwa sio kwa damu. Gemi. Kama Biblia ni ya kwako, piga tu mstari pale. Sisi Bwana hatujazaliwa kwa damu. Hii ya pili, ulishawahi kuloga Roho Mtakatifu ukamloga malaika? Kinachozaliwa na damu ndio kinalogeka. Unajua tatizo hatuliangalii neno tukalipa akili zetu, tumezipa hela akili zetu. Yesu ndiye anasema maneno haya kwamba waliozaliwa sasa hawa kinaoke hawa na kina Mavoa hawa wamezaliwa sio kwa damu. Sasa kama sijazaliwa kwa damu, hivi una la kunifanya? Eh? Waliozaliwa si, anasema Yesu, wote
waliompokea Wamefanyika kuwa watoto wa Mungu.
alifanya nini? Aliwapa uwezo. Yani ni kwamba tulikuwa hatustahili, lakini kwa kumpokea na sisi tunageuzwa, tunabadilishwa. Labda ulizaliwa na mchawi, ulizaliwa na mganga wa kienyeji kabisa, huko kwenu kuna mamizimu na mashetani. Ukimpokea unapewa uwezo, ability. Sio kawaida. Ni kitu kinakuja kinakuambia Samueli, tunakupa uwezo wa kufanyika nini?
Mtoto wa Mungu.
Wa kufanyika mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Alafu mtu alitokea pale, nitamuua okay, nitamuua okay. Uwa kwanza baba yangu.
Yes.
Uwa kwanza Baba yangu.
baba yangu.
Ukishamaliza yeye njoo muue okay. Sifanyi kazi iliyo hapa. Nimetoa maisha yangu kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Mimi nafanya kazi ya baba yangu Gemini. Sifanyi kazi ya liwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala hunioni nikisema nunua mafuta 10,000, nunua maji 5,000, wala hunioni. Hata kuhimiza sadaka hamnionagi hapa. Mnanielewa? Nasaidia wasionazo sawa na walionazo. Mnanielewa? Wasionazo sawa na walionazo. Tena wasionazo nafanya vizuri zaidi ya walionazo. Nichunguze. Nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
badilisha maisha yangu.
Badilisha maisha yangu.
Nizae upya.
Nizae upya
kwa mbegu hii ya ajabu.
Kwa mbegu hii ya ajabu.
Ambayo sio kwa mapenzi ya mtu,
ambayo si kwa mapenzi ya mtu,
wala mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu.
wala mapenzi ya mwanadamu, Bali kwa mapenzi.
Nizae upya sasa.
Nizae upya sasa.
Wakati umenyosha mikono yako, nyanyua kichwa chako juu kwa unayetaka akugeuze. Rabo shene moyanda rararabo ina bayanda rarabo. Morirabaina masheke bogina bayanda rarabo. Naona kama malaika wanaopuliza mpira. Kuna watu mnajazwa, mlikuwa mmepunguzwa sana. Roho wa Bwana alipungua sana ndani yenu. Naona Bwana anawainua tena. Wakati umenyosha mkono wako, anza kuliitia jina la Bwana. Mwambie Bwana, sijazaliwa kwa mapenzi ya wazazi wangu, wala sijazaliwa kwa mapenzi ya babu yangu, wala mapenzi ya bibi yangu, bali nimezaliwa kwa mapenzi yako.
Oh yes.
Rabashenderi rabayanda
Asante kwa nguvu zako Bwana.
Oh, tunakushukuru kwa kutustahilisha. Asante kwa
Nisaidie kusema maneno. Unaposema maneno unajikonekti kwenye mbegu isiyoharibika, unajiondoa kwenye mapenzi ya baba yako na mama yako.
Oh, oh, asante kwa kuwa umetuzaa katika mbegu isiyoharibika.
Wengine mimba zenu zilitungwa kwa mapenzi ya mashetani na mapenzi ya majini.
Oh, tunakushukuru Bwana kwa kuwa hatukuzaliwa kwa mbegu isiyoharibika, bali kwa mbegu idumuyo.
Wengine mlizaliwa kwa ajili ya uasherati. Wengine mlizaliwa wazazi wako walikuwa na maroho ya ajabu.
Oh,
Wengine mlizaliwa kwenye maagano yasiyofaa.
asante kwa kutubadilisha.
Lakini sasa kwa kuwa umempokea Yesu, wote waliompokea wote aliwapa uwezo.
Asante kwa kutuzaa tena mara ya pili. Tumefanyika watoto wako. Oh, waliaminio jina lako.
Bwana akupe uwezo, Yesu akupe uwezo.
Tunakushukuru Bwana. Asante kwa mkono wako.
Wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo.
Asante kwa upendo wako. Asante kwa sababu umetuzaa katika mbegu isiyoharibika, bali mbegu idumuyo milele na milele.
Baba akupe uwezo. Samueli, Bwana akupe uwezo, Bwana akupe uwezo. Mchungaji Mathoa, Yesu akupe uwezo.
Mbegu idumuyo milele na milele.
Wale wazee wa Lushoto waambie hapana, Bwana amenipa uwezo.
Oh, ubarikiwe Bwana, maana wewe ni Mungu ufanyaye makuu.
Bwana akupe uwezo.
Tumefanyika watoto wa Mungu, tumefanyika watoto wa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Waambie Felista, zungumza na baba yako kwa habari ya watoto wako. Bwana akupe uwezo. Hukuwazaa kwa mapenzi ya wanadamu, bali wazaa kwa mapenzi ya Mungu.
Bali tumezaliwa
Bwana akupe uwezo.
wala si kwa mapenzi ya wanadamu, wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa neno lako, bali kwa neno lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Natamka pale ulipo, lakabashaka baganta rika baganta rarabai mosha baganta rarabai maka baganta rarabo. Anza kuliita jina la Yesu.
Tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe ni Baba. Asante kwa sababu Bwana umetuzaa katika mbegu isiyoharibika.
Naona mambo makubwa, naona Bwana anageuza vitu, naona watu wanabadilishwa, naona watu wanabadilishwa, minyororo inakatika, naona watu wanahamishwa, naona watu wanahamishwa, naona watu wanageuzwa, watu wanabadilishwa.
Oh, riamoshike. Tunakushukuru Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako, asante kwa kazi yako pale msalabani, asante kwa kuwa Bwana umetufanya.
Mapenzi ya wanadamu, mapenzi ya mafrimaso, mapenzi ya wachawi yanaondolewa. Naona watu wanageuzwa, watu wanabadilishwa.
Kristo, kwa damu ya mwana kondoo tunageuzwa upya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo tunavaa upya e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mapenzi ya mapepo, kwa mapenzi ya miungu ya Tanzania, leo tunatoka kwao kwa jina la Yesu.
Mapenzi ya kiarusha, mapenzi ya mashetani, mapenzi ya majini, mapenzi ya mapepo, mapenzi ya mizimu yanashindwa. Endelea kuliitia jina la Bwana.
Maana Mungu wewe mkono wako una nguvu. Leo tunatoka kwenye mapenzi ya wanadamu, mapenzi ya wazee tulioingizwa e Bwana kwenye miungu ya makabila tuliotoka tukazaliwa, leo tunatoka kwao, tunatengwa nao, tunatengwa nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatoka kwao kwenye njia zao e Bwana, tunatoka kwao kwa jina la Yesu, kwenye maagano yao waliotuingiza kwa njia ya siri, kwa sadaka zao, leo tunatoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatengwa nao kwa nguvu yako e Bwana, tunatengwa nao. Tutenge, tutenge, tutoe huko, tutoe huko, familia zetu zitoe huko.
Ushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.